Nikukaribishe tena mtazamaji wa Gidion Online TV katika kutazama kila ambacho Mungu anafanya kila itwapo leo. Tunajua matendo ya Mungu ni mengi, hayachunguziki wala hayaelezeki, lakini tunaona mtumishi wa Mungu Gideon wa Maili Sita, jinsi gani Mungu anatumika na yeye, jinsi gani anaokoa watu katika mateso mbalimbali, anafungua watu katika vifungo mbalimbali. Na kwa siku hii ya leo utakwenda kutazama shuhuda nyingi ambazo Mungu amekuwa akitenda kupitia mtumishi wake Gideon. Amekuwa akiponya watu tasa, wamekuwa wakipata watoto, lakini pia wenye magonjwa mbalimbali wamekuwa wakipona, wenye shida mbalimbali, wenye dhiki, wenye adha wamekuwa wakipona, wakiokolewa katika mateso ambao wanapitia. Kwa hiyo tazama mwanzo mwisho, jinsi gani Mungu anafanya, jinsi gani Mungu anatenda. Naamini katika shuhuda hizi ambazo unaenda kuzitazama, na wewe utapokea kwa namna moja ama namna nyingine. Mungu atakuonekania, utapona, mateso ambayo unayo yataisha, utabarikiwa. Kama umekuwa ukitafuta kazi kwa muda mrefu, utapata kazi. Kuwa na imani, amini mambo yote yanawezekana katika yeye akutiaye nguvu.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa jina naitwa Mama Silvano na kwa jina la ubatizo naitwa Helen Msaki.
Amen. Amina.
Mimi namshukuru Mungu kwa neema aliyonipa nikakanyaga kwenye madhabahu hii siku ya leo.
Amen.
Mimi anzia mwezi wa 7 mwishoni na huwa wa kwanza mwezi wa 6 na huu wa 7.
Amina, karibu.
Kuna nani nilipitia sana.
Amina, karibu.
Niliugua nikapata matatizo kifua, nikaenda hospitali nikapimwa, hamna magonjwa yoyote.
Amina. Amen.
Nilipokuja kwenye haya madhabahu, kumbe walinitumishia ugonjwa roho ya mauti.
Amen.
Mungu alioko kwenye madhabahu ya Mlima Moria, mtumishi aliniombea nikapona.
Amina. Amen.
Kwa hivyo namshukuru Mungu sana.
Hallelujah.
La pili, kuna watesi ambayo walikuja nikawaona live.
Amina.
Yani live kabisa.
Amina, live.
Namshukuru Mungu.
Hallelujah.
Mimi kitu nachowaombeni watu wa Mungu, mafuta ya upako na maji na chumvi yanafanya kazi isivyo kawaida.
Amen. Ongeza makofi na vigelegele. Hallelujah.
Nilichukua maji na mafuta na chumvi nikanyunyuzia kwenye eneo langu. Huyo mama nilimwona live, amekuja kabisa nikamwona live.
Amina, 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 amina.
Kwa hivyo naendelea kumshukuru Mungu.
Amen.
Na nawasihi watu wa Mungu, usiangalie unako kwenda, kumbuka ulikotoka.
Amina.
Kumbukumbu ulikotoka. Ukiwa na kumbukumbu hakuna linaloshindikana kwa Mungu.
Amina. Amina, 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 amina.
Amina. Kwa hivyo na mimi na sadaka ya shukrani naomba mnisindikize.
Asante mama. Ongeza makofi na vigelegele tena na shangwe zaidi na zaidi. Hallelujah. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Namshukuru Mungu sana, mimi pamoja na familia yangu.
Amen.
Yaani namshukuru sana Mungu kupitia madhabahu hii.
Amen.
Mimi ninaitwa
Amina, karibu.
Beda, nakaa hapo Maimoria.
Amen. Amen.
Ninamshukuru sana Mungu kupitia madhabahu hii. Yaani kwanza aliniponya.
Amina, karibu.
Nilikuwa na ugonjwa wa kifafa, nilikuwa naanguka sana, nilikuwa silali bila kutumia dawa.
Amina.
Lakini namshukuru sana. Na kipindi niliendaga Babati, nilikuwa sijaaga, sijamwambia mtumishi, nikaenda.
Amina.
Nilivyoenda kweli kule, siku ya kurudi, yani siku nilikuwa kule, yani siku nataka kuja kurudi huku, nikaanguka kule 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 kwa bibi.
Amen.
Yani nilivyoanguka kule, nikairisha safari. Yani nilivyotoka kule kuja huku sasa nikawa naumwa sana. Nikalala hapo ndani, nikampigia mtumishi simu. Mtumishi akaniambia kuja kweli, mtumishi aliniombea. Nilikuwa naumwa kweli yani.
Namshukuru Mungu kwa matendo makuu juu ya familia yangu pia. Ninamshukuru Mungu nimejifungua salama. Mimi na mtoto wangu wote ni wazima.
Asante dada. Hujatuambia unaitwa nani, umetokea wapi? Tunatamani kujua.
Kwa jina naitwa Hawa Charles Kizumbe, natokea Moshi.
Ndio. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Alikuja hapa dada akiwa mimba ikiwa changa kabisa, aliteseka sana. Mtumishi wa Mungu akawa anamwombea, akamfunga mshipi kiunoni, akamwambia hakuna mimba kuharibika mpaka ifike miezi 9. Amina. Lakini leo hii kupitia madhabahu ya Mlima Moria tunamuona mtoto. Haleluya. Hebu tuonyeshe mtoto, kila mtu amuone. Haleluya. Mtoto wa madhabahu ya Mlima Moria. Hebu ongeza kelele na shangwe kwa ajili ya utukufu. Amina. Haleluya. Karibu mama, utuambie mtoto wetu anaitwa nani? Mtoto wa madhabahu ya Mlima Moria jina lake ni nani?
Anaitwa Jiana.
Amina. Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya Jiana. Amina. Basi mtu wa Mungu, kuna mtu anapitia changamoto kama ya kwako, anakusikiliza na kutazama sasa hivi, unamwambia nini ili kiwango chake cha imani kiweze kupandishwa juu?
Asiogope, Mungu anatenda. Mungu
Amina. Usiogope, Mungu anatenda. Amina. Basi ongeza tena makofi na vigelegele. Lakini watu wa Mungu, huyu mama mtoto hajampata mwenyewe. Amina. Yuko baba aliyesababisha Jiana akazaliwa. Ninaomba baba Jiana usogee mbele uweze kupunga mkono namna hii. Haleluya. Baba Jiana sogea mbele, karibu watu wakuone baba Jiana. Haleluya. Karibu baba Jiana, tuambie kitu madhabahu ya Mlima Moria imekutendea nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Biudi Elia Mgonja.
Amina.
Namshukuru Mungu kupitia hii kuniletea pacha wangu.
Ndio. Amina, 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 amina. Haleluya.
Nawashukuru wote na Mungu awabariki.
Amina, amina, amina. Asante sana baba Jiana, Mungu akubariki. Mungu akutie nguvu mama, Mungu akutie nguvu Jiana, ukuwe salama. Haleluya. Amina.
Kwa jina naitwa Basilisa Joseph, nimetokea hapo magereza. Napenda kumshukuru Mungu sana sana kwa kila itwapo leo. Kwa kweli neno mama mtumishi analofundisha yani linatuingia, yani linatufungua ufahamu.
Amen.
Kwa kweli namshukuru Mungu sana na linazidi kutupa nguvu na kutujenga kiimani.
Amina. Amina, amina, amina.
Namshukuru Mungu sana, Mungu aendelee kumuinua zaidi na zaidi.
Amen. Ongeza tena makofi na vigelegele. Karibu baba, utushuhudie kwa ni Mungu kutendea.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu wa mahali hapa. Mimi kwa jina naitwa Praygod Simo Mushi.
Amina, karibu.
Nimetokea Kimashuku. Jumapili iliyopita nilishuhudia kwamba mtoto wangu alipata ajali.
Amina.
Alivyopata ajali akawa anatapika damu.
Amina.
Baada ya kutapika damu, lakini kwa nguvu ya madhabahu ya mahali hapa, mimi nikasema mtoto amepona.
Amen.
Nikakaa hapa, mtumishi akaniuliza, mbona baba uko kwa unyonge hivyo? Nikamwambia baba mtumishi, mtoto wangu anatapika damu, yuko KCMC.
Amina. Amen.
Mtumishi akabadilisha maombi ya Jumapili, akaanza kuomba kwa ajili ya mtoto wangu kule hospitali. Mtoto wangu amekoma damu kutapika,
Amina. Ongeza kelele za shangwe ya Kristo.
ni mzima wa afya.
Asante baba, asante baba, Mungu akubariki sana. Naamini kwamba Mungu ameshamponya tayari. Karibu mama, tuambie majina yako, nini Mungu alichokutendea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mimi kwa majina naitwa Irene Kalebi Mushi, natokea maili 6 Highway.
Amina, karibu tuambie nini Mungu alichokutendea.
Namshukuru Mungu wa mahali hapa.
Amina.
Mimi hata sijui niseme nini jamani. Ukweli mimi namshukuru Mungu wa mahali hapa.
Amen.
Sina kimbilio lingine tofauti na hapa.
Amina.
Sina msaada mwingine tofauti na hapa.
Amina.
Nimemuona Mungu kwa macho.
Amina.
Mimi nimeumwa mahali hapa kuanzia tarehe 26 nadhani mwezi wa 4.
Amen.
Lakini nimeona mkono wa mahali hapa.
Ongeza makofi na vigelegele.
Nimeona Mungu wa mahali hapa macho kwa macho.
Haleluya. Amina, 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 amina.
Nilitibiwa, nikalazwa, nikarudi nyumbani. Roho ya mauti kaambatana na mimi. Na mwezi wa 6 na wa 12 ndio watu wanazikaga nyumbani kwetu kuanzia mwezi wa 4.
Amen.
Lakini nimemuona Mungu akifuta mauti kwenye maisha yangu.
Amina.
Ndugu zangu wengi wameumwa, wameuawa na kifua.
Amen.
Hata mzazi wangu mama yangu aliuawa na kifua.
Amina.
Lakini nimetokewa na kifua cha ajabu.
Amina.
Kile kifua kikawa kinanikaza, ikatokea ni hali ya TB. Lakini namshukuru Mungu nimepima nikakutwa sina TB.
Amina.
Namshukuru Mungu wa mahali hapa, nashukuru maombi ya mahali hapa, namshukuru sana baba mtumishi.
Asante mama.
Nimelazwa hospitali, anakuwa na mimi, ananipigia kila itwapo leo.
Asante. Asante mama.
Lakini namshukuru Mungu wa mahali hapa. Nimemuona Mungu wa mahali hapa.
Amen.
Kila ninavyoona mtu anashuhudia mahali hapa,
Asante mama, ongeza tena makofi na vigelegele. Asante mama. Mungu akubariki sana.
nikiona mtu anayeshuhudia mahali hapa, nafsi inanisuta.
Amen. Amina.
Inaniambia ukweli umetendewa mahali hapa, hutaki kushuhudia.
Amen. Amina.
Nimekaa hapo nafsi ikanisuta sana.
Amen.
Ikaniambia simama ukashuhudie. Mimi nimemuona Mungu wa mahali hapa.
Amina. Amina.
Simama, ukifika pale mlangoni, angalia hilo neno hapo.
Amina.
Yesu Kristo anaweza. Na ukweli Mungu wa mahali hapa anaweza.
Amen. Woo!
Usipende kutangishwa. Watu wa Mungu.
Amina. Madhabahu ya Mlima Moria.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Bridget Bongole, nimetokea Boma Ng'ombe.
Amina. Karibu sana.
Mimi naungana na mtumishi, namshukuru Mungu kwanza kwa ajili ya ulinzi wa familia yangu.
Amen.
Ametulinda, ni mwezi wa sita tunamaliza. Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Amina. Amina.
Vile vile nashukuru Mungu. Ni mwezi wa tano tulimpoteza mdogo wetu.
Amen.
Alikuwa yuko Dar es Salaam lakini alizikwa Iringa.
Amina.
Lakini tulimshukuru Mungu, namshukuru Mungu kwa ajili ya ile safari, tulisafiri salama kama familia kwa ajili ya kupumzisha na tulirudi salama.
Amina.
Ni kweli tunamshukuru Mungu, yote tunamshukuru Mungu.
Amen.
Ni kweli madhabahu inatutia nguvu na inatupa imani kila paitwapo leo tunapandisha viwango vyetu vya imani.
Amina. Amen.
Mimi nimemwona Mungu.
Amina.
Mimi najua kila jambo linapotokea kuna sababu.
Isa.
Yule mdogo wangu alikuwa ni sehemu kubwa ya maisha yangu. Yaani nilikuwa na sio Mungu, lakini Mungu alikuwa namba moja.
Amina.
Na pia wengine walikuwa namba, lakini alikuwa ni mtu ambaye niko naye karibu sana.
Amina.
Ule msiba ulikuwa ni mzito sana, lakini nilimuona Mungu kupitia hata madhabahu.
Amen. Ongeza makofi tena na vigelegele.
Mpaka sasa hivi namuona Mungu isivyo kawaida. Ni wengi wananishangaa, wengi wanashangaa wanavyoniona, lakini najua ni madhabahu.
Amen. Amen.
Baada ya kutoka kule msibani, nilikuja madhabahuni hapa Morning Glory. Nilikuwa katika hali ambayo sio ya kawaida.
Amina.
Nilikuwa sina amani.
Amina.
Kila nikikaa hivi namuona. Kila nikikaa hivi naona kama maisha ndio basi, lakini nimeingia tu pale getini.
Amina. Amina.
Nimeingia hapa, mtumishi ameingia hapa. Nimeonana na mtumishi kwa muda dakika sekunde tu nimemaliza, ile jambo limeisha.
Amen.
Kwa hiyo mpaka nguvu niliyoko nayo leo ni mtumishi Gideon na Mungu tunayemtumikia mahali hapa.
Amina.
Tunashukuru sana, tuzidi kuombeana.
Asante dada, Mungu akubariki sana na azidi kukutia nguvu. Karibu kaka, tuambie majina yako, umetokea wapi na nini Mungu alichokutendea kupitia madhabahu ya Mlima Moria.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Paulo Steven, ninatokea kata ya Msaranga.
Amina. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwenye hii madhabahu kwa kweli mimi imenitendea mambo makubwa sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kweli tangia nimekanyaga hii madhabahu Mungu hajawahi kuniacha.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kweli ni kipindi cha nyuma nilikuwa napitia mapito magumu sana, lakini kila itwapo leo naona Mungu anazidi kunibadilisha.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kweli naona Mungu akizidi kunibariki, na ni mtu ambaye alikuwa siwezi kuweka hata fedha hata akiba, lakini kwa sasa ninaweza kupeleka hata fedha benki na mimi nikaenda kwenda kutoboa ukuta wakati wana.
Amina. Amina, amina, amina. Ongeza tena makofi, ongeza tena makofi na zaidi na zaidi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo ni jambo ambalo ninamshukuru Mungu sana.
Amina.
Pia namshukuru Mungu kwa ulinzi, ananilinda usiku na mchana, mimi na familia yangu.
Amina. Amen.
Kwa kweli namshuhudia Mungu sana kwa sababu ninapotoka asubuhi nashuhudia mambo ajali nyingi barabarani, lakini ninamshukuru Mungu wa mbinguni kwa kupitia hii madhabahu ya Mlima Moria.
Amen. Amen.
Kwa kweli namshuhudia Mungu anazidi kunilinda, kuniepusha na ajali, kuniepusha na mauti, kwa kuniepusha na mambo mengi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wa Mungu mliofika mahali hapa, kweli pandisha kiwango chako cha imani.
Amina. Amen. Amen.
Tengeneza imani yako, Mungu yuko mahali hapa.
Amina, asante kaka.
Ukimwambia Yesu twende wawili, na anaenda na wewe na anakurudisha nyumbani salama.
Asante kaka.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante kaka. Amina Mungu.
Basi nina sadaka yangu ya shukrani, naomba kanisa wote mnisindikize.
Asante kaka, Mungu akubariki sana. Karibu tena. Mungu akuongezee nguvu kwa ajili ya kusevu zaidi na zaidi, uweze kuleta hemani mwa Bwana. Karibu mama, utuambie majina yako, umetokea wapi na nini Mungu alichokutendea madhabahu ya Mlima Moria.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kanisa, haleluya.
Amina, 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 amina.
Nimesimama mbele hapa, nilikuwa sina mpango wa kushuhudia.
Amina mama, tukaribu tushuhudie kwa machache tu.
Lakini kupitia ushuhuda wa mama umeniinua tena.
Amina. Amina, barikiwa sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema Mungu ni mkubwa.
Kabisa.
Hajawahi kushindwa na lolote.
Kabisa, hajawahi.
Ukimuomba haachi kukujibu.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kupitia ushuhuda wa mama mchungaji,
Amen.
unazidi kunitia moyo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi pia nilipata ajali mbaya.
Amina.
Nilivunjika nyonga, hichi kilichomoka.
Amina.
Baada ya hapo mwili wangu ulidhoofu sana.
Amina.
Nilichoka, yani sikuwa hivi, mimi sikuwa hivi.
Amina.
Mimi ni mnene.
Amen. Amina.
Lakini kupitia ile ajali ilisababisha mwili kudhoofika.
Amina.
Nikaona kwamba hakuna maisha tena, ni kifo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini yani kumbe Mungu anatuuisha tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Haleluya.
Yaani unapojiona dhaifu ndio unazidi kutiwa nguvu.
Amina mama.
Kupitia matatizo, Mungu anazidi kutuinua.
Amina. Amina, amina.
Kwa hiyo mimi nataka kusema kitu kimoja.
Amina, karibu.
Mimi ni mtumishi wa Mungu.
Amen.
Ninampenda Yesu.
Amina.
Na kila siku huwa ananitendea maajabu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa namshukuru Mungu anazidi kuniimarisha, anazidi kunirudishia afya yangu. Na nadhani nilikuwa natakiwa nife kwa sababu ndugu zangu wote waliotangulia wote wamekufa.
Amina.
Kwa hiyo na mimi nilitakiwa nife.
Amina.
Juzi ibada ya asubuhi mtumishi akanambia roho ya mauti, na kila nikilala usiku huwa na pressure inashuka, naona kufa.
Ndio
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani naona tu yani mimi nakufa.
Amina.
Yaani ile ajali haikuniua, lakini hii pressure itaniua.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mimi nikawa tu nazidi kumwambia baba, mimi mbona mwili unaishiwa nguvu?
Amen.
Mbona pressure nasikia mwili unashuka, yani sina raha, sina amani.
Amina.
Alafu kwenye biashara yangu naona vita.
Amina, asante mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Naomba utushuhudie kwa ufupi nini Mungu alichotenda.
Lakini nataka tu kusema kwamba hii madhabahu ukichuchumilia, yani hakuna jambo lolote litakaloshindikana kwa Mungu.
Amina. Amina. Amen. Ongeza makofi na vigelegele tena kwa ajili ya mama. Amina, asante mama.
Mimi nawashauri watu wa Mungu, ibada za asubuhi, yani zile za morning glory.
Ndio, ndio. Amina.
Mimi nawashauri, yani sawa Jumapili tunatakiwa kuja kanisani, lakini zile ibada zinahuisha.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa mimi nawashauri watu wa Mungu, tumpende Mungu. Mungu anatupigania.